Naitwa Joseph Nsenga, ni kiongozi wa hospitali. Kwa siku ya leo ya mkoa ya Amana tumeweza kupata idadi ya watoto waliozaliwa kwa kuamkia mkesha mwaka mpya, wako watoto 7. Katika hao watoto 7, watoto waliozaliwa kawaida wako watoto watatu na waliozaliwa kwa operation au upasuaji wako watoto 4. Katika hao watoto waliozaliwa kwa operation, wawili watoto wa kiume na wawili ni watoto wa kike. Katika hao watoto waliozaliwa kawaida, watoto wote ni wa kike na hao waliozaliwa kawaida mmoja ameweza kujifungua mapacha. Ndio maana tumepata idadi jumla ya watoto 7. Na katika watoto hao 7, mtoto aliyezaliwa na uzito mkubwa alikuwa na uzito wa kilo 3.8 ambaye alikuwa ni wa kike, na aliyezaliwa na uzito mdogo ni hao mapacha wawili ambao mmoja ana uzito wa kilo 2.4 na mmoja ana uzito wa kilo 2.3. Kwa ujumla hali ya mama na watoto wanaendelea vizuri.
Naitwa Florence Gordon Uledi, ni muuguzi wa zamu katika hospitali ya mkoa rufaa ya Mwananyamala. Katika mkesha wa kuamkia mwaka mpya tumebahatika kupata watoto 8, ambao katika hao 8 mmoja amezaliwa kwa njia ya kawaida ni mwanamke na watoto 7 ni wanaume. Katika wanaume watoto na mama amebahatika kupata watoto mapacha, wote ni wa kiume na mmoja amezaa mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji. Tunawashukuru mama na watoto wote wako salama, tunawatakia kila la heri katika mwaka mpya. Asanteni.
Ndani natokea Magomeni. Nashukuru sana manasi, nimejifungua mtoto wangu salama. Nimepata mtoto wa kike, nawashukuru sana. Huduma zao zilikuwa nzuri na nimependa huduma zao, Mungu awabariki. Kazaliwa jana usiku saa 10 alfajiri.
Na mtazamaji, katika takwimu ambazo tumeweza kuzipata katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke ni kwamba katika mkesha wa kuamkia mwaka mpya 2025, jumla ya watoto watatu wamezaliwa katika hospitali ya Temeke. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na muuguzi kiongozi wa zamu kwa siku ya leo, Bi Agnes Joseph, imeeleza kuwa kati ya watoto hao watoto wawili ni wa kiume na mtoto mmoja ni wa kike. Aidha, kati yao watoto wawili wamezaliwa kwa njia ya upasuaji na mmoja kazaliwa kwa njia ya kawaida, na wote wanaendelea vizuri chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi.
KM Online TV.